Red eyes ama macho mekundu kwa Kiswahili ni ugonjwa unaoathiri macho kwa watu wa rika zote. Kama unavyoweza kuona, dalili ni kuhisi macho yakiwa na tongotongo pamoja na kuhisi kama yana mchanga mchanga. Mara nyingi ugonjwa unaweza kuanzia kwenye jicho moja na baadaye kuenea katika jicho jingine, yaani macho yote. Kama hivi, maanake yashaenea yote, kisha kuenea katika macho yote. Jicho lililopatwa na ugonjwa huvimba na kujaa na tongotongo mara kwa mara, yaani kiasi kwamba hata ukiamka asubuhi inakuwa shida kulifumbua, kiasi cha kumfanya mwenye tatizo kushindwa kufumbua macho na kutazama kwa haraka, yaani unakuwa na uoni hafifu. Macho yaliyoathirika huogopa mwanga, yaani mwanga ule wa jua, na mara nyingi hutoa machozi pale inapokuwa yameona mwanga. Upatwapo na ugonjwa huu, unashauriwa kutokufikicha sana macho, ili mara kwa mara utafanya macho kuvimba na kuwa mekundu zaidi. Unashauriwa pia kutumia dawa zilizothibitiwa na wataalamu, zilizothibitishwa na wataalamu, na sio kutumia tu dawa ambazo kila mtu anashauri kwa utashi wake. Kila mmoja ni mjuaji. Usitumie mkojo eti kwa kuwa una chumvi, maana mkojo una asidi au kemikali na unaweza kukuletea madhara, ambapo unaweza kukuletea madhara ambayo ni makubwa. Chumvi ni mbaya pia, maana inaweza kuchubua glasi zile za macho yako na kuweza kukuletea madhara ya kutokuweza hata kuona vizuri. Majani ya chai pia wengine wanasema utumie, lakini majani ya chai pia yana kemikali ambayo huweza pia kuchubua glasi za macho yako na kukuletea shida zaidi. Tunashauriwa kutumia dawa zilizopimwa, kwani zimewekewa vipimo maalum ili kutokuleta madhara kwa wakati wa kutumia.